Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka hivi sasa na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu ni kavita ambako kameweza kutokea hapa katikati na kameweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu. Kumbuka kwamba hii inahusu ma celebrity au masuperstar wakubwa sana ambao hao of course wamekuwa na majina makubwa, lakini pia wamezidi kufanya industry ya music bwana inazidi kukua kwa kasi sana kila siku, na si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course tumekuzidi kuona mchango wake katika game ya music umekuwa ni mkubwa, na namna ambavyo ameweza kusababisha game ya music bwana kuzidi kuendelea kupokelewa katika level ya hali ya juu sana, haswa kwenye nchi za jirani, lakini pia na duniani kote, kwa sababu wengi wanakuwa wanapenda ile ubunifu ambao upo pale, lakini pia namna ambavyo wamekuwa kinata na beat na vitu hizo. Lakini hiyo yote bwana inazidi kuchagizwa na namna ambavyo ushindani umekuwepo katika muziki kwa hivi sasa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuachia gap katika industry. Pindi ambapo ukitoa chupa basi kuna mwingine naye anatoa chupa ambayo ni kali zaidi. So all the time inabidi uwe mko active ili kuweza kuhakikisha unaendelea kulimanage soko kwa kiasi kikubwa sana, na ndio kitu pekee ambacho Diamondplatnumz amekuwa akifanya, lakini pia Zuchu amekuwa akifanya, mradi waendelee kubaki katika ile peak ya hali ya juu sana, ambayo of course inazidi kuwapa nafasi kubwa sana ya wao kuendelea kujikuta wanatengeneza maokoto, lakini pia kuweza kukuza majina yao na brand kiujumla kufika katika level ya hali ya juu sana. Lakini kuna issue ambayo imeweza kutokea na hii imekuwa na gumzo kweli kweli kutokana na hichi ambacho ameweza kuja kufunguka mwanadada huyu ambaye of course idadi kubwa ya watu wamekuwa wakimjua kwa jina la Mange Kimambi, lakini jina lake bwana yeye anapenda brand, anapenda kujiita dada taifa, akiweka wazi kwamba ni mtu ambaye amekuwa akitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na macelebrity wakubwa ambao hizi bwana zimekuwa ni official na za uhakika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vitu ambavyo amekuwa akitoa mara nyingi ni vile ambavyo viko behind the scene ambavyo watu wengine bwana hawavijui kwa kiasi kikubwa sana na sio rahisi kuweza kuvijua, lakini yeye amekuwa akiviweka wazi ya nje na watu wakaweza kujua tabia za masuperstar hawa au macelebrity hawa, na mwisho siku pia imekuwa ni chanzo cha kuweza kusababisha ugomvi mzito sana kuweza kutokea katikati yao na kuweza kuwa ni chanzo pia cha sintofahamu kwa muda mwingine, ambao hii bwana inakuwa inasababisha bwana hawa watu bwana kuendelea kuwa katika quarrels kubwa sana ambazo sometimes inakuwa zinasababisha vitu vingi sana kuweza kutokea hapa katikati. Lakini at the end of the day bwana, kuna vitu vipi ambavyo vimeweza kuibuka kutokana na Mange Kimambi bwana amekuwa na beef kali na Zuchu, na hili limekuwa likitokea mara kadha kadha kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akimwangalia Zuchu kama ni biashara, lakini Zuchu amekuwa akimwangalia kama Mange Kimambi kama ni mtu ambaye anaharibu brand yake au kuchafua brand yake. So kuna ugomvi fulani ambao uko chini kwa chini ambao unatokea hapo, ambako Mange Kimambi bwana amekuwa akiutumia kama advantage ya kuendelea kupiga maokoto kutokana kwamba akitoa habari kuweza kuhusiana na Zuchu basi inakuwa zinapata mwamko mkubwa sana, idadi kubwa watu inakuwa inaingia katika application zake kuweza kujisajili na kuweza kulipia. Mwisho wa siku anakuwa anaokota maokoto mengi sana. Lakini ukija kwa Zuchu mwenyewe anakuwa anaona brand yake bwana inakuwa inachafuliwa kwa kiasi kikubwa sana na mtu kama Mange Kimambi ambaye of course amekuwa akionekana dhahiri shahiri anachukua nafasi hiyo na kuweza kuhakikisha anapigilia misumari kwenye baadhi ya vitu ambavyo of course imekuwa ni negative sana kwa Zuchu, mradi aweze tu kuweza kurudi hatua nyingine nyuma, sio kwenda mbele kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba ukweli wake anakuwa anautoa Mange Kimambi ndio ambao unakuwa unabeba mantiki fulani kuweza kuashiria kama vile bwana Zuchu atakata tamaa dhidi ya hichi kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukifunguka hivi recently. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na hii ni kutokana na siri nzito ambayo Mange Kimambi ameamua kuweza kuibwaga na kuweza kuiachia nje watu waweze kuijua kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na Zuchu, yani vitu ambavyo amekuwa akifanya Zuchu nyuma pazia, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukiona yakiendelea, lakini at the end of the day bwana, kila kitu kinakuwa kina historia yake ambayo ipo nyuma yake, japo kwa watu wengi bwana wamekuwa wakipuuzia vitu kama hivyo kutaka kujua, kwa sababu wakiamini kwamba everything kipo katika mazingira ambayo anakuwa niko yako sahihi kwa namna moja nyingine, lakini kumbe kuna baadhi ya vitu ambavyo viko katika namna fulani ambayo anakuwa sio. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So ni swala ambalo limekuwa ni gumzo kwelikweli na nimeweza kushtusha idadi kubwa wa watu na kuweza kufanya bana idadi kubwa ya watu kuweza kuwa katika mazingira fulani ambayo ya kuweza kushtuka kwelikweli, kwa sababu hawakutarajia kutegemea kwamba superstar wao ambao amekuwa akimkubali kwa kipindi cha muda mrefu, nikimzungumzia Zuchu, kwamba atakuwa amepitia scenario kama hizi, na of course ambazo of course imeonekana dhahiri shahiri itaenda kumchukua kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwenye masuala ya kiakili, kwa sababu limekuja ghafla na limekuja na attention ambayo ni hali ya juu. Kumbuka Zuchu bwana yuko na malengo yake makubwa mawili ambayo of course amekuwa akiyahitaji kuweza kuyatimiza kwa mpenzi wake huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa akiamini kwamba ndiye ambaye anaweza kufanya jambo hili likaweza kukamilika kwa namna moja nyingine, lakini at the end of the day imekuwa ikionekana ni swala gumu sana kuweza kukamilika na limekuwa likichukua nafasi kubwa sana yeye kuweza kushindwa kuweza kuweka ili swala kuweza kukamilika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tu ya kwamba Diamond Platnumz yuko na mipango yake, that's why amekuwa akishindwa kuweza kukamilisha mipango ya Zuchu, especially kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kumuoa kabisa, kitu ambacho of course kimekuwa kikionekana bwana kinapigwa kalenda kila siku, yani ile siku ambayo Diamond Platnumz anakuwa anapanga basi inafika na hakuna chochote ambacho kinakuwa kina happen. So Mange Kimambi akaamua kuweza kufunguka mazito kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz bwana ni kama vile anamchezea tu Zuchu, kitu ambacho of course ni ngumu kuweza kumtimizia hiyo ahadi yake ambayo Zuchu amekuwa akihitaji kwa kipindi cha muda mrefu, kutokana na kwamba yeye pia yuko na vitu vyake na targeti zake ambazo yuko nazo, especially target za kimuziki right now, akiwa anahitaji kuweza kufika international zaidi zaidi, na ndio maana tumeona ameingia kwenye tuzo za Grammy, MTV Awards, akimaanisha kwamba anahitaji kuweza kupata mambo makubwa zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.